Mke wangu naona pika taratibu taratibu sana.
Hey, jamani, sasa si uvumilie tu, baba anaivisha saa hivi na wewe.
Mimi njaa inanisumbua.
Hapo ungejua unanikera kukaa hata hapa. Yaani unanikera alafu unavyosema changamka na njaa. Ungetaka yote angalia. Ungetoa hata nguo hapo kaanza kufua ningekuona hata mtu wa maana.
Hivi unajua mke wangu maneno yako yananipa njaa.
Yanakupa njaa wapi? Ungetaka hebu angalia wenzako.
Harakisha bana. Changamka kupika au mpaka tuanze kuimba kama wimbo wa taifa.
Imba tuone kama maneno yako yatakusaidia.
Dula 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 anataka kula. Dula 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 anataka kula.
Basi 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 nakupikia. Hebu kelele basi. Nimeshavuruga tena.
Yule ni Zuzu yule, kaekewa dawa.
Zuzu wapi mapenzi? Zuzu. Yaani uone hata hivyo zuzu ile zuzu. Wanaume wengine sijui mkoje. Mnawahi kuoa wakati hata kazi zenyewe hamwezi kuwasaidia wake zenu. Ndio wale watu mwanamke anabeba mimba miezi 9 hata kumsaidia uwezi.
Kuona nifokea.
Achana na mimi nakufokea hapo nisikwambie ukweli.
Mimi na njaa.
Kama una njaa njoo upike. Tena naomba usinichanganye nitakupiga na hiki kisu. Ungetaka yote si ungeona mwenzio anavyofua. Basi tu hata nguo basi mume wangu basi nisaidie kufua lakini
Sema wewe hujajua. Itubu mke wangu haya maisha huyajui. Huyo hamna kitu, yule mwanaume yule anawekwa hapo. Yaani hebu angalia. Hebu angalia tu vizuri. Eh?
ila nikwambie kitu mume wangu. Mume wangu mimi nakupenda sana. Lakini kwa hivi unavyoendelea kunifanyia.
Hebu pika bana. Mbona unatupia dagaa ili waniunguse? Una mpango gani na mimi?
Nenda kalale.
Wewe mwenyewe dagaa unaogopa. Unataka unibabue?
Endelea. Mdomo uliponza kichwa.
Pika taratibu, mimi hiki chakula nakitaka sasa hivi.
Hebu kwanza nitolee utaila hapa nishachoka na mume wangu. Alafu kama uwezi nitakuachia hiki chakula mimi niingie ndani. Kama uwezi kunyamaza mume wangu mimi uongo zangu. Mimi nakwambia.
Itubu mke wangu, unanionea.
Nakuonea. Sawa. Kama nakuonea.
Korofisha korofisha bana, mimi nile.
Hebu naomba basi usinipigie kelele. Jamani nikwambie nini unielewe bana?
Dula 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 anataka kula dagaa.
Hebu nenda huko basi ndani usinichanganye. Na wanaume wengine sijui wakoje. Yaani mwanaume ona alivyo na mapenzi na mke wake jamani. Mtaachana.
Jirani, habari?
Salama za asubuhi.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Nakuona unaosha vyombo.
Fanya usafi hapa.
Au sivyo? Si ungeacha shemeji akaja kukusaidia.
Jamani, kila siku ananisaidia yeye achoki.
Jamani, vyombo kidogo tu hivyo kwa anashindwa kuosha jamani.
Shindwi, tatizo hayupo, ametoka kidogo. Tunajua tena wanaume na mihangaiko.
Mbona amekuacha?
Sasa ataenda na mimi kazini alafu.
Jamani, wa ubavuni wake.
Haya bana. Vipi, shemeji yupo?
Ah, shemeji yako na yeye pia akaenda kwenye mihangaiko yake.
Vipi, leo hujataka kwenda naye au?
Ah, mna shoga yangu. Ila sema mume wako anakupenda mama.
Kawaida tu.
Shoga yangu, ulifanyaje fanyaje mpaka shoga yangu akawa hivyo? Maana sio kwa kusaidia kazi shoga yangu.
Hamna, hata hamna nilichokifanya. Basi tu ndio tulipangiwa kuwa pamoja.
Wewe.
Tukakutana tunapendana. Basi ndio hivyo maisha yanasonga. Naona ila ni kawaida.
Acha basi na siara shoga yangu. Mimi si niambie au unahisi ukiniambia nitakuvurugia ndugu?
Kusema kweli hakuna nilichotumia. Tunapendana tu kama nyie.
Kweli? Tunapendana sisi.
Mnapendana.
Ah, ni sawa.
Naona mnapendana tu na mnaishi maisha mazuri mpaka raha.
Ni moyo.
Ndio hivyo ndugu yangu, maisha ya ndoa ni moyo.
Yanahitaji upako ndugu yangu na uvumilivu wa hali ya juu maana.
Ndio hivyo.
Basi sawa, mimi naomba nikuache ngoja kwanza nipite hapa mimi kwa
Haya, mimi nifanye kausafi hapa, nikimaliza na mimi niingie ndani.
Haya, poa. Shem, samahani ndio mara moja.
Niambie shemeji yangu.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi niko poa. Huku unaelekea wapi?
Huku naenda kumchukulia na mdogo wako matunda.
Sasa Shem.
Niambie.
Mimi nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Unajua huwa nakupenda sana. Yaani ni muda mrefu ile sema nakosa jinsi ya kukuambia.
Yaani wewe unanipenda mimi? Unanipenda kiaje?
Mimi nakupenda kimapenzi, kimahusiano.
Kiaje? Wewe ni shemeji yangu na mume wako tunaheshimiana sana. Isitoshe ni majirani.
Acha peke yake kaburi bana. Mimi nakupenda bana shemeji yangu.
Hapana. Siko tayari.
Hapana shemeji yangu, mimi nakupenda sana. Hebu nakuomba basi nikubalie.
Siko tayari. Siko tayari kikweli.
Basi sawa, naomba unifikirie. Au kama inawezekana leo jioni tukutane pale kwa Abel pale. Sawa? Tukutane pale kwa Abel. Tupate mazungumzo kidogo, vinywaji nini, sawa?
Tafikiria.
Si ndio?
Tafikiria.
Basi ndio mkono.
Itaonekana shemeji.
Amna bana, hizi kukuona hapa baba na kuona kila mtu ana hamsini zake.
Barabarani hapa kweli. Shemeji barabarani hapa.
Nakuomba basi.
Basi tutakutana hapo.
Kweli. Basi usinidanganye.
Tutakutana. Haina shida.
Nipo kwa ajili yako, sawa?
Hapo.
Yaani lazima nimpate. Yaani lazima nipate kile yule mwanamke ambacho anapata. Yaani pa lazima nimpate na nikimpata nitamuhendo.
Hii ni kipato.
Safi shemeji, mambo?
Poa vipi?
Shwari.
Upo?
Ah, mimi nipo bana, nimejaa tele.
Kaa pishi la mchele.
Ah, kama mpishi la mchele. Niko hapa.
Nakuona.
Naona naenda kuoga.
Naenda kuoga.
Tuoge wote basi mama.
Ukoge na mimi?
Shemeji. Hamna watu, kaoge tu.
Ah, labda sehemu nyingine ila sio hapa.
Kweli. Jamani shemeji.
Ngoja nikaoge.
Nije hata ngusugue.
Hamna.
Kwa shemeji.
Halo. Shemzungu. Eh? Mimi niko hapa naelekea kumekucha guest. Kumekucha guest. Kwa ufanye basi haraka uje. Ujue mume wangu nimemwaga kwamba nimeenda sokoni, sawa? Basi sawa, uwai basi, sawa? Haya. Nakusubiri. Haya, nipo kwa ajili yako, sijali. Haya, poa. Haya. Hapa sasa.
Jirani habari?
Salama, na
Unafanya nini huko?
niko kwa kuulizia vyombo.
Wanapangisha huko?
Mbuzi kalambua.
Mume wangu umekuja kufanya nini huko?
Tulikuja kuulizia vyumba.
Vyombo mume wangu. Mume wangu.
Jamani.
Mume wangu. Vyumba.
Mume wangu.
Ye. Kaenda kuumia mtu sasa.
Mume wangu umepata nini huko?
Mke wangu.
Nimekaa kwamba na wewe.
Umepata nini na wewe? Eh?
We mbwa wewe, ulikuwa wapi?
Mume wangu njoo basi tuongelee nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi?
Mume wangu tukaongelee.
Usiniguse.
Mume wangu tukaongelee nyumbani mume wangu. Hapa tumejaa.
Wewe umepata nini huku?